Kasim Haji Kibudu ama Staff Sergeant kutoka kikosi cha Zimamoto na Uokozi Zanzibar, kitengo cha Diver and Water Rescue. Sisi wa Zimamoto na Uokozi tumepata taarifa kama saa 2 hivi kwamba kuna mtu amezama katika bwawa wanaita Ziwa Maboga. Hakika tumefika kwenye tukio kwa wakati, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na tumeanza kufanya kazi kwa kushirikiana na wananchi kwa maelezo yao pamoja Zimamoto na Uokozi na askari wa KM, tumeshirikiana kwa pamoja. Hakika zoezi lilikuwa kubwa, lilikuwa gumu, lakini Allah akatupa wepesi. Alhamdulillah, tumefanikiwa kumpata baada ya kama masaa 2 kufanya kazi kwa weledi mkubwa juu ya hili. Tunamshukuru Mungu tumempata mtu huyu hali ya kuwa tayari amefariki dunia. Napenda kutoa wito kwa wananchi wawe makini, wazazi, walezi wawe na umakini wa hali ya juu kwa watoto wao, vijana wao. Sehemu hizi zinakuwa hatarishi kwa sababu kama hii inasemekana watu alikuwa anaogelea. Si sehemu ya kuogelea, si sehemu ya kukatiza. Kwa hiyo napenda sana kutoa wito kwa wananchi, wazazi wawe waadilifu kuwagomba ama kuwakataza vijana wao ama watoto wao, ili twende sambamba na maagizo yanayotoa serikali, kwa sababu serikali inasema sana juu ya haya masuala ambayo yanatokezea kwenye mabwawa ama kwenye mito hata kwenye bahari.
Tukio hili lilipotokea, jamaa walijitahidi kupiga simu kwa wakati majira ya saa 2 asubuhi, na sisi tukafanikiwa kufika kwenye tukio kwa wakati. Tukakuta tukio kweli, huyu mtoto kazama. Mtoto kazama katika harakati za kitoto tu, alikuwa anatoka upande wa pili kuja upande mwingine, lakini kufika njiani, bahati mbaya akashindwa kuvuka, ndo likatokea tukio hilo la kuzama. Mtoto huyu anaitwa Hafiz Kombo Hamadi mwenye umri wa miaka 16. Tumefanikiwa kumuokoa majira ya saa kama nusu saa iliyopita hivi, akiwa tayari. Nafikiri hilo sio swala langu la kuzungumza, uthibitisho hawataenda kuthibitisha daktari kwa nani hospitali daktari. Kwa hivyo kikubwa ni kwamba pamoja tumefanikiwa kumuokoa, lakini wazee tunaoishi mazingira ya karibu na maziwa tuwe makini sana na vitoto na vijana wetu, watoto, namna ya kuzungumza nao, kuwakanya hasa kuchezea kwenye maziwa. Lakini pia tuchukue tahadhari kwenye ujenzi wetu, kwa sababu utakapojenga karibu na ziwa ujue kabisa kizazi chako au familia yako pia itakuwa kwenye mashaka. Ni vigumu sana kumlinda binadamu, hasa watoto wadogo. Kwa hivyo tunatoa nasaha kwamba mazingira haya tuliojenga hatuna vya kufanya, ndo maisha yanaendelea, lakini tujitahidi kuwachunga watoto wasichezee mabwawa na kuwa na taarifa na kuwa na namba za simu za kikosi cha zimamoto pindipo itakapotokea tukio. Kwa wakati ule ule ukipiga simu kituo cha zimamoto 114, tukifika kwa wakati point aliyozama ndio kilichofanikisha tukaweza kumuokoa mapema, kwamba tumefika kwa wakati na yule maiti kwenye point aliyokuwa kazamia alikuwa bado hajaenda sehemu ya mbali, ndio maana ikatuwa rahisi kumuokoa kwa wakati. Kwa hivyo tunatoa ushauri au maoni, si tatizo la moto tu. Hii namba 114 ni kwa matukio yoyote, kuzama kwa mtu kwenye bwawa, matukio ya moto, ajali mbaya barabarani, kukatika kwa miti kazuia njia, kuangukia nyumba, zote matukio kama hayo tunashughulika nayo. Kwa hivyo linapotokea tukio kama hilo, tunaomba tujulishane kwa wakati. Asanteni sana.
Sasa vijana wa maeneo haya wamezoea kujishughulisha na shughuli za uvuvi katika eneo hili, ingawaje sisi kama wilaya tumekuwa tukikataza mara kwa mara swala hili, lakini bahati mbaya sana asubuhi ya leo kuna kijana anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 16 amepita kwenye hili ziwa na bahati mbaya amezama kwa waliomuona. Tumejaribu kufanya mawasiliano, wananchi wameripoti haraka ofisi ya wilaya na tukafanya mawasiliano na vikosi vyetu vya zimamoto na uokozi na KMKM ambao wote wamefika kwa wakati. Tunaendelea na zoezi la utafutaji na uokoaji. Na kwa nature ya bwawa hili, manake hapa pana tope nyingi, majani mengi, hili zoezi linaweza likawa gumu, lakini vifaa vipo, wapiganaji wetu wapo na wanaendelea na hizi shughuli, na bila shaka Mwenyezi Mungu akipenda tutaweza kulikamilisha katika kipindi cha muda mfupi. Wito wangu naendelea kwa asa wananchi wa maeneo haya kuacha Matumizi ya bwawa hili. Tunafahamu kuna mipango ya serikali juu ya bwawa hili kupitia Big Z, mradi ambao karibuni utaanza, lakini katika kipindi hiki cha kusubiria basi tunaomba wananchi wawe mbali sana na bwawa hili, na zaidi watoto. Shehia ya Tomondo na Kisauni, bahati nzuri kwa wilaya Magharibi B ndio inaongoza kwa idadi kubwa ya watoto.
Mimi nilikuwa nafua pale, akaja pale. Akasema hapa mimi navuka, navuka, navuka. Nikamwambia hapo huvuki. Akasema mimi navuka. Mimi nikampoteza, nikaendelea kufua. Ashafika mbali kule karibia malizia. Msaada, msaada. Anavua kanzu naenda hayupo, kashaenda chini tayari. Alikuwa mabishani, aliambiwa unaweza kuvusha mshipi wa kuvusha hapa. Akasema anaweza. Mimi nikamwambia vipi hapo huwezi hapo.
Au walimwambia ni kina nani?
Alikuweko tu mtu. Mimi nikamwachia, aliambiwa usiende, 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 akaenda.
Kwa hiyo baada ya kumwona anazama walifanyaje?
Mimi nilitaka kwenda kumsaidia lakini ndo hata nafika simuoni tena.
Baada hapo kachukua hatua gani?
Hajachukua hatua.
Hujaita watu labda?
Watu walikuwa washakuweko.
Washaanza kusogea.